Hii ni Binti Bora na leo ni Jumatatu, siku yetu pendwa sana. Unajua kwa nini naipenda Jumatatu? Kwa sababu ndo siku pekee inayopata nafasi ya kukutana na wewe binti na kukufinyanga finyanga na hakikisha kwamba umetoka kwenye ukawaida na kuwa binti bora. Na haya yote tunakuletea kutokea hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Langu jina ni Sizia Puya, ila niko na binti mrembo sana anayenisaidia kufinyanga mabinti wenzake, na yeye ni
Teresa Mbulumi, rafiki yenu, tunakutana hapa kila siku za Jumatatu saa 3 kamili usiku, lakini Jumatano saa 5 asubuhi pamoja na Jumapili saa 4 kamili asubuhi. Hivyo huna sababu ya kukosa Binti Bora kwa namna yoyote ile, kwa sababu hapa ndo sehemu ambayo tunakuletea topic zile pendwa. Lakini kama unavyoniona nimependeza, nimepiga crazy jeans fulani hivi imechanika chanika, lakini sio sana, blouse fulani kali, dada yao namuona na
Nimevaa kinjunga.
Kidaelea fulani amepiga na heels pale.
Haki ya Mungu, sio mchezo, na sweta fulani hivi tamtam ya kiubaridi, lakini unakuwa kwenye swag.
Ehe. Kabisa. Yes. Na sasa hivi mwezi wa 6 huu jioni fulani kunakuwa kuna kama upepo fulani, masweta kama haya yanakufaa.
Mambo unaweza kutoka kwenye kimtoko fulani cha haraka haraka.
Utajiuliza napata wapi vyote hivi? Vyote hivi vinapatikana kwa Nay 108, anapatikana pale Bamaga, pia Instagram andika Nay_108. Utamuona pale, mwambie bwana mimi nataka kama ile ya Teresa, atakupatia, na hata wewe ambaye uko mkoani utatumiwa mpaka itafika. Lakini makeup tumepakwa na the one and only Falhati Makeup, ambaye yeye ni mobile makeup artist, anakufuata pale ulipo na anakupa huduma, unapendeza kama mimi na hata zaidi. Dada lao Jamvini leo kunani?
Jamvini bwana, huu mwaka 2024 ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini mwakani 2025 ni mwaka pia wa uchaguzi, lakini uchaguzi mkuu ambao unahusisha viongozi wakubwa wa nchi ikiwemo rais, wabunge pamoja na madiwani.
Uchaguzi mkuu. Ndio.
Na 2024 tunatarajia kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Watu tunachukulia kawaida kawaida fulani hivi. Yaani wewe unashangaa tu mwenyekiti yupo hata humjui mpaka uambiwe kalete barua.
Humjui.
Ndio unaanza kutafuta hivi mwenyekiti ni nani?
Ehe. Unaweza au ofisi za serikali za mitaa hivi hapa mtaani kwetu ziko wapi?
Ziko wapi? Hata hujui alichaguliwa lini, saa ngapi, wewe unaona kama havikuhusu.
Yes, ilikuwaje?
Sasa leo tumewaletea mabinti mada muhimu sana mezani, ambako Jamvini leo tutajadili ushiriki wa wasichana au mabinti kwenye uchaguzi. Na hiyo ni kwa nini tunaileta? Tunaileta kwa sababu kutokana na umuhimu wake na kutaka kila msichana mwaka huu ashiriki kikamilifu, kwa sababu kwa takwimu ambazo haziko rasmi zinaonyesha ushiriki wa jinsi ya kike ni mdogo sana ukilinganisha na jinsia ya kiume. Jamvini tuko na mgeni na yeye atazungumza kiundani zaidi. Ungana nami twende Jamvini tukaone ametuandalia kitu gani. Karibu Jamvini. Hapa tunakutana sisi mabinti, lakini huwa hatui peke yetu, tunakuwa na wadau, na tukikutana hapa mara zote tunakuwa na mada ambayo tumeiweka mezani na tunazungumza. Na safari hii tunazungumzia ushiriki wa wasichana kwenye uchaguzi, na hasa hasa tena hapo niweke msisitizo, uchaguzi wa serikali za mitaa. Tanzania kila baada ya miaka 4 inaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo ndani yake kunakuwa kuna viongozi ambao wanahusika moja kwa moja kwenye mtaa, wanachaguliwa kipindi hicho. Swali la kujiuliza, wasichana ushiriki wao ukoje? Je, wanashiriki kikamilifu au wanashiriki nusu nusu? Je, tunajua umuhimu wa binti kuwa sehemu ya uchaguzi, yeye kwa kuchaguliwa au yeye kuchagua? Karibu ungane nami ili tukapate kujifunza mengi tuliokuandalia siku ya leo mezani na ukamfahamu kwa undani ni mgeni wetu leo ni nani, na yeye atakwenda kutuambia kwa nini ni muhimu binti kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za uchaguzi. Karibu sana. Karibu.
Asante, nashukuru.
Karibu ujitambulishe. Mimi nakufahamu, lakini wanaotuangalia muda huu hawakufahamu, pengine mara ya kwanza kukuona au walishakuona huko barabarani au mitandaoni. Jitambulishe, wewe ni nani na unashughulika na nini?
Sawa sawa, nashukuru, asante sana. Kwa jina mimi naitwa Madam Vivian Victor Ugulumu. Kitaaluma mimi ni mwalimu, lakini pia ni mtaalamu wa mambo ya jinsi. Vile vile ni mwanaharakati wa masuala ya kijamii, vile vile ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi ya VIWOTA.
Okay. Karibu sana Vivian.
Asante, nashukuru.
Hapa ni nyumbani. Tulishazungumza siku moja kwenye Binti Bora na leo tupo, lakini leo mezani tunazungumzia ushiriki wa wasichana au mabinti kwenye uchaguzi.
Yeah.
Tunatarajia mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu, haijatangazwa tarehe, lakini mwishoni mwa mwaka huu tunategemea mwezi wa 10 au wa 11 Tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanaotusikiliza, wanaotuangalia muda huu pengine hata hawajui, mwingine anasikia tu uchaguzi wa serikali za mitaa, hata hajui hicho ni kitu gani, kinafanyikaje, kikoje. Tuanzie hapo, uchaguzi wa serikali za mitaa ni kitu gani?
Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao huwa unafanywa kwenye mitaa, vijiji au vitongoji kwa ajili ya kutafuta kiongozi kwenye lile eneo lao au kata yao, ili yule kiongozi sasa aweze kuwa ndo msemaji wao. Kama tunavyofahamu kwamba mkisha kuwa wawili au watatu, hamwezi tu wote mkaa mnajiendea tu, lazima kuwa kuna uongozi kwamba huyu atatusaidia kupata sauti zetu, au huyu atatusaidia kutangaza shida zetu, au pengine yeye anaweza tukiwa na shida zetu tukimwambia yeye atakuwa ni msaada wa kutoka hii ngazi ya chini na kwenda ngazi nyingine kwa ajili ya kwenda kusema zile sauti zetu ili tuweze kutatuliwa matatizo yetu. Kwa kila sehemu yenye jamii fulani ya watu ina uongozi. Tukichukulia hata zamani kwenye mila na desturi zetu, kila makabila yalikuwa yana uongozi wao. Wengine walikuwa wanatumia machifu, wengine wanatumia princesses, wengine wanatumia sijui mtemi.
Machifu
Yani kila sehemu ilikuwa ina uongozi wake. Kwa sasa katika miaka ya hivi karibuni, baada ya masuala yote ya sayansi na teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi, sasa tukaja na uchaguzi ambao utakuwa sawa, wote ni wasawa, kwa sababu ule wa kiasili kidogo ulikuwa unatenga, ulikuwa umeweka kimakabila. Sasa hapa tuangalie kabila. Kwenye mtaa kuna makabila mengi, kuna dini nyingi, lakini sasa tunatoa ukabila na udini, wote tunakuwa tunaongozwa na mtu huyu mmoja. Na pia hata vyama vya siasa pia viko vingi kwenye kila mtaa. Kila mtu ana chama chake, mwingine chama hiki, mwingine chama kile. Lakini tukishakuwa kwenye serikali za mitaa, kiongozi yule anakuwa sio wa chama, ni kiongozi wa ule mtaa, wa ile kata.
wa kila mtu.
Kila mtu ni kiongozi wake bila kuangalia chama, bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila.
Hali sasa hivi ikoje? Miaka minne iliyopita 2019 ndio ilikuwa mara ya mwisho uchaguzi wa serikali za mtaa umefanyika. Tunatarajia mwaka huu 2024 mwishoni mwa mwaka huu kufanyika. Kwa mwaka 2019 hali ilikuwaje hasa kwenye ushiriki wa jinsia ya kike? Maana hapa tunazungumza na binti bora, japokuwa kijana ni mdau wa kwanza wa binti, lakini sisi msisitizo wetu uko kwa binti bora. Hawa wa jinsia ya kike ushiriki wao ulikuwaje mwaka 2019 au miaka ya nyuma pia?
Kwa takwimu ambazo si rasmi sana, ushiriki wa wanawake haukuwa mzuri sana, kwa sababu kuna takwimu ambazo tulizifanya kufuatilia kwenye wilaya, mfano tuna Ilala, Ubungo, Temeke, Kigamboni, wilaya zetu ziko tano, Tulijaribu kufuatilia tuone ni wanawake wangapi wapo kwenye nafasi za viongozi wa serikali za mitaa. Tumekuja kugundua kwamba ni wanawake wachache sana, na kuna baadhi ya mikoa pia tulifuatilia tukagundua kwamba hakuna kabisa. Yaani zile nafasi zote, kata zote zimebebwa na wanaume, unabebwa na wanaume. Kwa hiyo bado kuna changamoto ya wanawake kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Okay, na tunavyosema tu kushiriki, hili ni neno kubwa. Mwingine anaweza asielewe. Je, tukimwambia binti kushiriki, hebu tumdadavulie, tumfanyie aone ni rahisi kiasi gani. Anashiriki kwenye maeneo gani hasa?
Tunaposema kushiriki ni kwamba kwanza kugombea ile nafasi ya kiongozi, wanasema kitongoji, kwa huku mjini tunasema mtaa, kwa wengine wanasema vijiji, unaona.
Au mtaa.
Kwa hiyo kugombea kwenye ile nafasi, tusijiweke nafasi za kampeni tu kwamba kukuwa kuna kampeni ndio unapelekwa huku umeenda, unapelekwa kule umeenda, wakati wewe kumbe unaweza kuwa kiongozi bora zaidi kuliko hata yule anayegombea. Kwa hiyo tunaposema kushiriki ni kwamba wanawake au mabinti waweze kugombea kwenye hizi nafasi za uongozi wa serikali za mitaa kikamilifu. Yaani usichukue tu form ukaenda nayo nyumbani ukaijaza alafu huirudishi. Unaelewa? Wengi wanafanya hivyo, akishachukua ile fomu anasambaza kwa kila mtu. Atamuuliza mjomba, atamuuliza shangazi, watamvunja moyo, atamuuliza rafiki, atamvunja moyo, afu mwisho wa siku ile fomu hairudishi. Tunataka watu ambao wanachukua fomu kama ni 10 na fomu 10 zote zirudi na wote waje kwenye kugombea. Au tuseme wameshiriki kikamilifu.
Okay. Nini kinasababisha haya ya ushiriki mdogo kuwepo? Changamoto iko wapi?
Changamoto ziko nyingi ambazo zinamfanya mwanamke au binti ashindwe kushiriki kikamilifu katika kugombea nafasi za serikali za mitaa. Mfano, kuna swala la mfumo dume limeshaweka kwamba mwanamke hawezi kutuongoza. Masuala ya siasa yapo kwa ajili ya mwanaume, hayapo kwa ajili ya mwanamke. Kwa muonekano wa nje na elimu mbalimbali ambazo tunazitoa, tunaona kama vile watu wanaelewa, watu wanajua, watu wanamthamini mwanamke.
Tunaona kama hamasa kama imefanya kazi.
Sasa hivi hamasa tunaifanya ni kubwa, tunaamini kwamba kila mtu kaelewa, lakini ukiingia kwenye mchakato ndio utagundua kwamba hivi vitu bado vipo, uelewa uko kwenye midomo, ukija kwenye utendaji bado mwanamke anaonekana ni mtu ambaye hawezi kuwa kiongozi. Lakini pia ukitolea mfumo dume, kuna masuala ya mila na desturi. Hizi zinawabana wanawake wengi tena haswa vijijini.
Bora hata huku mjini mwanamke anaweza akajitoa, hata kama watu watamsema, watamkatisha tamaa, lakini atajitoa na atagombea. Vijijini huko mtu akishamwona babake tu, mimi kama sijakuzaa nenda kagombee, haendi tena.
Haendi tena.
Mimi kama sio fulani fanya hivi, haendi tena. Huko vijijini wanawake wengi wanashindwa kugombea kwa sababu ya hizo mitazamo finyu ambayo kwamba mwanamke hawezi kutuongoza. Kwanza mwanamke hawezi, kwanza hata siasa yenyewe kwanza haijui, mambo ya siasa yenyewe kwanza hayajui. Lakini pia kuna rushwa ya ngono ambayo inawafanya wanawake wengi na mabinti wengi warudi nyuma. Mtu yuko vizuri kabisa, ana hela yake ya kuchukua fomu anayo, kama ni anafanya kazi, kama pengine anafanya biashara anayo. Akifika pale anaweza kuambiwa, oh, unajua wewe hii nafasi uipate hivi hivi, ngoja kwanza. Yanaweza kuwa mambo mengi. Yaani hata nafasi ndogo tu ya kawaida, hata ya ubalozi tu, nyumba kumi kumi ya ubalozi tu, bado mtu anataka mpaka atolewe rushwa ya ngono. Hiyo pia imekuwa ikiwabana wanawake wengi, wanashindwa kugombea kwenye hizi nafasi. Anaona kama ni hivyo basi acha wagombee wenyewe, unaona. Pia kuna swala la kiuchumi. Kugombea nafasi za uongozi zinahitaji pesa. Kuna kujaza fomu, kufanya kampeni, kwa kunahitaji pesa. Wanawake wengi na wasichana wengi hawana hizo pesa. Unanielewa? Si kwanza wengi, ukitaka kuangalia kundi kubwa la wasichana au wanawake wengi bado tunaishi kwenye yale maisha, tunapambana kujitoa, tunapambana mimi na waamini wanawake wengi tunapambana kujitoa, tunafanya kazi, biashara, tunaingia kwenye vikoba, tunaingia kwenye mikopo ambayo ni mikopo sio ya kuumiza vichwa, ile mikopo mizuri kwamba unakopa, unafanya kitu chako, unalipa, unakopa tena, mambo yanaenda, tunapambana. Lakini bado kwenye swala la uchumi bado kuna changamoto. Kwa hiyo hiyo pia yote inachangia mwanamke anajikuta sasa anashindwa kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya uongozi, unaona, hebu acha wafanye wenyewe. Unaona, lakini pia tuna hii elimu ya siasa. Kwa sababu unapoenda kwenye kugombea kitu au kutaka kitu unakijua, unafahamu, una uelewa wa kutosha.
Maarifa
Leo ukiambiwa usimame hapo uongee na wananchi wako, utazungumza. Unanielewa? Wanawake wengi sio kwamba hatujui masuala ya siasa, lakini asilimia kubwa hatuna kama mapenzi nayo hivi. Yaani sisi tupo kwenye zile nyimbo kuimba kwenye kampeni, hapo tutashangilia.
na kuvaa vitenge.
Lakini nakwambia, lakini mwiza mtu kitu kidogo tu utashangaa ambavyo hakijui, unaelewa? Kwa wengi wetu tuna interest ya vitu vingine. Kwa mimi ningependa kutoa hii kama vile angalizo kwa wanawake tunaopenda kuwa viongozi wa siasa, tuhakikishe siasa tunaijua, tusome vitabu, tusome majarida, tusikilize taarifa. Huko ndiko tunakopata yale mambo sasa ambayo elimu ya uraia ikukae wapi? Kichwani, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi wa siasa afu huna elimu nzuri ya uraia. Hata ile ndogo tu ya kuanzia, nyingine ukishakuwa kiongozi utaijua huko huko. Basi ile ndogo ya kuanzia at least uwe nayo, lakini asilimia kubwa kupata hizi taarifa bado ni shida kwa wanawake wengi. Jambo linafanyika leo au kesho, unaweza hata likapita tunakuja kupata taarifa.
Ha, kumbe lili lilitokea.
Kumbe ilitokea, ningejua ningefanya. Ulikuwa wapi? Unaona, kuna tuna vitu vingi ambavyo vinafanya mpaka tunashindwa, kwa sababu hata upatikanaji tu wenyewe wa taarifa zenyewe bado huwezi kupata taarifa sahihi. Utaambiwa tu wanagombea, utaweza wewe, mtu kaishia hapo. Basi nielezee vizuri, na mimi nataka nigombee bwana, hebu tuongee mambo mengine au mambo waachie wengine. Unaona, kwa hizi taarifa tuzipate kwa wakati, na pia tupate taarifa sahihi, wakati mwingine hatupati taarifa kabisa. Ndio maana hivi vitu vyote vinachangia mwanamke au binti anashindwa kushiriki kikamilifu katika masuala yote ya uchaguzi.
Okay. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana na sisi, haujachelewa. Hapa ni Jamvini na leo tunazungumzia ushiriki wa mabinti au wasichana katika uchaguzi. Na mwaka huu, mwaka 2024, Tanzania inatarajia kufanya uchaguzi wa serikali za mtaa, na mwakani 2025 utafanyika uchaguzi mkuu. Binti, umejipangaje? Dada Vivian amezungumza mengi na bado tunaendelea hapa, mambo yamenoga, na kama ndo kwanza unaungana na sisi, nikwambie huu ni wakati wako sahihi, endelea kupata maarifa mengi kutoka kwa mgeni wangu wa mezani siku ya leo. Ehe, dada Vivian, umesema changamoto nyingi, uchumi, maana hapo na kwenyewe kuna kikwazo, kwa sababu kama hakuna, wanasema Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi.
Sana.
Na umezungumza vitu vingi pia, ukiachilia mbali uchumi, umesema kwamba wanawake hatuna maarifa kuhusiana na siasa na mengine mengi uliyosema.
Yes.
Nini tunafanya sasa ili kutoka hapa? Tunaung'oaje huu mzizi ili tuweze wanawake kushiriki zaidi?
Mimi ninachofahamu ni kwamba wanawake tunajiamini sana na uwezo tunao. Hata hizo lugha za kusema kwamba mwanamke ukimwezesha anaweza zinachangia kutudidimiza kwamba ni mpaka tu wasukumwe sukumwe. Sisi tunaweza tukafanya vitu bila hata kusukumwa, ni kuamua tu.
Unasubiria.
Yaani vitu vingine inabidi sisi wenyewe wanawake tuanze kujitoa kwamba hii mitazamo, tuanze kujitoa hii misemo, haya mawazo ambayo watu wanayo kuhusu sisi tuyavue, ili tuonyeshe kwamba tunaweza tu kama ambavyo watu wengine wanaweza, kwa sababu hizi changamoto ambazo mwanamke anazipitia, hata wanaume kwani wote wana uchumi, wote wana pesa, wote wana kazi, lakini mbona wao tuseme kwamba mwanamume ni mpaka awezeshwe? Unaona? Kwa mimi nafikiri kitu kikubwa ni kwamba sisi wenyewe wanawake tuwe wa kwanza kwenye kubadilisha mitazamo. Sisi ndio tuwe watu wa kwanza kwenye kubadilisha zile fikra kwamba sisi sio mpaka tuwezeshwe.
Unaona, sisi sio watu ambao labda ni maskini kwamba hatuwezi kufanya jambo fulani, unaelewa? Sawa, kuna rushwa ya ngono, ivuke rushwa ya ngono, onyesha tu kwamba nimepata kwa juhudi zangu, nimepata kwa nguvu zangu, nimepata kwa sababu nina uwezo wa kufanya kitu fulani, unanielewa? Na pia tuwe watu ambao ni wadadisi. Tunapenda siasa, basi tufuatilie mambo ya siasa. Tuwe watu ambao ni wadadisi, wa rahisi kupata taarifa, tuhudhurie makongamano, tujifunze, kwa sababu usiseme kwamba nimeshamaliza kitu fulani sina haja ya kusoma tena. Kujifunza hakuna mwisho, kila siku tunasoma. Yani at least jifunze, soma. Umetoka kwenye mikutano, nenda huko ndo kwenye kujifunza vitu. Utakuta mwanamke mwingine ukimwambia leo kuna mkutano hapo wa kitongoji njoo, anakuambia tunalipwa. Yeye mimi nikakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni nalipwa nini? Sasa afu kesho yake sasa mimi nataka nigombee. Una elimu?
Una taarifa?
Una taarifa? Una uelewa kitu ambacho unakigombea? Wakati ukiitwa tu wewe huendi, unaona? Kwa mimi ningetamani kwamba wanawake sisi tuwe wa kwanza kubadilisha hii mitazamo, na kwa sababu tunaweza basi tuamue. Unaelewa? Tuamue kama ambavyo jinsi nyingine inaamua kufanya kitu fulani. Kwa tusikae na hii misemo kwamba ni mfano kwa mwanamke ambaye ameolewa, anaweza kupata changamoto kupitia mume wake kwamba we au mume anaweza akamruhusu, lakini kuna ndugu wa mume, unaona kamruhusu, ona anavyosimama kule kwenye majukwaa, ona anavyoongea, hivi anafanya kazi saa ngapi, anapikia mume wake saa ngapi, analea watoto saa ngapi, kila siku anasafiri, watoto wanalala na wasichana wa kazi.
Kupata ruksa. Wanawake wa majukwaani.
Ndio maana mtu wake amepata changamoto ABCD, unaona? Kwa zote hizo zinachangia mwanamke ashindwe. Lakini vipi kwa mke ambaye yuko kwenye ndoa? Ni vizuri akakaa na mume wake wakaongea wakakubaliana kwamba mimi nataka nikafanye kitu fulani, na mume pia atoe support kwa mke wake kama anavyotoa support kwenye vitu vingine. Hii tunaweza tukafanya nini? Hii ikasaidia kwa wanawake wengi sasa kushiriki bila ile kuwa mguu ndani mguu. Maana mtu anakuwa kama vile anajaribu, yani kama vile haamini kile anachokifanya kwa sababu tu ya mitazamo ambayo tayari ipo nyuma yake.
Mguu nje.
Na mimi ningesema kwamba kwa wanawake pekee yetu pia sisi, ili jambo liweze kwenda sawa, ndio tunategemea kati ya wanawake na wanaume. Tunahitaji pia support ya wanaume katika kumfanya mwanamke aweze kutoka ndani ya nje ya box wanaita. Kama ambavyo mwanaume anafanikiwa, sisi wanawake tunatumia nguvu sana kuwatoa wanaume. Kwenye kampeni za hivi kuna watu wameshakaa, kishapanga timu yake wanawake 10, anajua hawa 10 nikienda nao mwanzo mpaka mwisho hii nafasi siikosi.
Na ndo watakuwa kama wazungumzaji wake wazuri.
Unaona, na sisi huwa tunajisifu, yani fulani nafasi asingeipata ile. Kukosa sisi tumeenda nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba mpaka kapata ile nafasi. Sasa kama tuna uwezo kutembea nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba, kwa nini ile nafasi tusigombee sisi? Au kwa nini tusimbebe mwanamke mwenzetu hata kama ana uoga, tusimbebe kwamba wewe unaweza, unatembea kwenye makampeni mpaka usiku, kwa nini usigombee ile nafasi? Kwa hiyo wanawake tunaweza, ni sisi wenyewe kubadilisha mitazamo, sisi kuwa wa kwanza kupambana ili tuweze kufanya mambo yote yakae sawa.
Wakati unaelezea kuhusiana na changamoto hapo, kuna changamoto moja ambayo kiukweli imenigusa na pengine binti pia inaweza ikawa ni kikwazo kikubwa, hii ya rushwa ya ngono. Tumeiongelea juu juu, natamani tuingie ndani kidogo kwa uchache sana, lakini uniambie binti akikutana na changamoto ya rushwa ya ngono nini afanye ili kutoka kwenye hiyo na aendelee kusimama kwenye kugombea au kuchagua viongozi?
Hizi rushwa ya ngono imekuwa iko kubwa na sasa hivi imekuwa tena haina usiri. Sema binti akikutana na rushwa ya ngono aseme. Wengi wao hawasemi, arudishi fomu afu anakaa kimya. Unaona, aseme mimi, aende kwa viongozi, kwa watu husika, aseme mimi nilichukua fomu lakini nimefika pale kiongozi kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona tukienda kwenye mikutano wanasema changamoto semeni, wanasema kiongozi ana tabia kutuambia hivi na hivi hivi na hivi, tunashindwa kuleta kesi zetu, bora mimi ninyamaze zangu tu kimya. Kwa hiyo binti akikutana na kesi kama hiyo ya rushwa ngono aseme, viongozi watajua jinsi ya kupambana naye ili aendelee na ule mchakato wa kugombea. Asikae kimya kwa sababu vyombo vipo vya kusaidia. Rushwa ya aina yoyote, sio tu ngono, hata pesa. Unaelewa, anaweza kafika pale akaombwa pesa sijui 100,000 200,000, hana, anaitoa wapi na anataka kugombea. Unaelewa, kwa anarudi nyumbani anakaa kimya. Kwa hiyo akisema watu watajua jinsi ya kumsaidia.
Binti, una jukumu la kuvunja ukimya pale unapopitia hali yoyote hasa hasa ambayo inakukwamisha. Na niweke tu chagizo kubwa hapo kwenye hiyo rushwa ya ngono. Utakavyokaa kimya, manake madhara hatoishia kwako, yataendelea, atamkuta na binti mwingine na binti mwingine na binti mwingine, na ndoto za wasichana wengi zitaishia njiani. Wewe unaweza ukawa chanzo cha kuvunja huo mnyororo na wa kuendelea kukwamisha mabinti wengine. Dada Vivian, mimi na wewe wote ni wazazi.
Yes.
Na kuna wazazi saizi wanatuangalia, walezi ambao huyu binti huyu analelewa nyumbani. Binti anaandaliwaje kuweza kujengewa kujiamini, kuweza kuthubutu na kuweza kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi kwa kuchagua au kwa kuchaguliwa?
Okay, sasa hapo kwenye swala la malezi, malezi ni swala pana.
Anaandaliwaje nyumbani?
Jamii sisi ni Waafrika. Sisi tumekuwa tukilea mabinti zetu kuja kuwa wake. Hapo tunatumia nguvu nyingi sana, utakuja kuwa mke wa mtu, jitunze, vaa vizuri, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu ndoa ni muhimu.
Hata mikwara mingi wakina mama utakuwa ukiolewa itakuwaje?
Ndoa ni muhimu. Utakuwa uolewi, unaona.
Utaenda kunitia aibu kwa wakwe zako.
Wewe utaolewa asubuhi, jioni utarudishwa kwa hivyo ulivyovaa, labda kwa hivyo ulivyopika. Kwa nini hujui kupika? Kwa nini hujui kufanya usafi? Kwa tuangalie binti Pamoja na kwamba kuolewa ni swala la muhimu na mimi nalisupport, hata mimi na mabinti zangu. Hata jana nimetoka kuongea na binti yangu yuko darasa la 4, nilikuwa namwambia swala la ndoa kwako ni muhimu. Utasoma, utafanya kazi, utafanya biashara, utakuwa mwanamke shujaa, lakini swala la ndoa kwako liweke kwenye moja ya ratiba zako. Wewe ni mwanamke, mwisho wa siku kuolewa kwako ni muhimu, hata kama si lazima, lakini ni muhimu. Unaona? Kwa hiyo tunavolea watoto tuwape na angalizo. Tusisimame kwenye upande mmoja. Tunavolea watoto katika upande wa malezi kuja kuwa mama bora baadaye, tuangalie anakuja kuwa mama bora. Kuja kuwa ile tu kuwa mama tayari ni kiongozi.
Kabisa.
Unanielewa? Tayari ni uongozi, sio kitu rahisi. Unavyoongoza familia, unaongoza mme, unaongoza watoto, unaongoza mpaka ndugu wa mme wako, unaongoza familia yako, sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunavyolea watoto wetu kuja kuwa wake bora, tuangalie kesho utakuja utapata ajira, utakaje kazini na wenzio? Unaelewa eh? Unaangalia kwamba kesho utakuja kufanya biashara, utafanya kaje na wafanya biashara wenzio. Kesho utakuja kuwa kiongozi wa siasa, utakaje na wale watu ambao wamekuzunguka ambao wamekuchagua kuwa kiongozi wao. Kwa tuwalee watoto kwamba kesho atakuja kuwa mke, atakuja kuwa kiongozi, atakuja kuwa mfanya biashara. Yaani tusibezi kwenye upande mmoja tu kwamba hilo la mke ndio limekuwa likibeba nafasi kubwa, kwamba atakuja kuwa mke tu. Hapana, kuna kuwa mke lakini unaweza kujikuta unashindwa kuwa vizuri kwenye nafasi yako kwa sababu hukupata elimu nyingine ya kuwa uongozi, kuwa mama bora, mradi tu umeolewa basi kile tumekiacha hapo. Na tunaona sasa hivi changamoto nyingi za ndoa. Yaani mtu amekaa tu, mimi nikisha kuwa mke ndo kamaliza. Kuwa mke kuna zaidi tena ya kuwa mke, sababu maisha lazima yaendelee. Ukishafunga ndoa si kwamba siku imeishia pale, ndio maisha yanaanza.
Tena ndo yanaanza.
Ndio maisha yanaanza, unaona. Kwa tuwalee watoto wetu kwenye misingi ambayo kwa kuangalia sasa hivi tuko kwenye mfumo gani wa maisha. Masuala ya sayansi na teknolojia sasa hivi dunia imebadilika, vitu vinaenda viko tofauti. Kwa hiyo tunavyotaka kwamba napenda unavyoona sura za viongozi wanawake kwenye matangazo, pengine sura za viongozi wanawake kwenye taarifa, unatamani mtoto wako wa kike aje kuwa kiongozi siku moja. Sasa anza kumtengeneza hapo. Shuleni kama kuna nafasi za monitor, monitress, agombee. Sijui kiongozi wa mazingira shule agombee. Hizi nafasi za chini, kwa sababu hapo ndipo anapojifunza. Pengine ameenda kanisani, labda pengine msikitini, wale watu ambao wanasoma madrasa, labda anatakiwa kiongozi awe anajua tuko wangapi nini, mtoto wako agombee zile nafasi. Kwa akiwa anaanza kufanya uongozi kwenye nafasi hizo, kadri anavyozidi kuwa mkubwa anaanza kujifunza kuongea na watu, kuwa control, yani kutawala wale watu ambao, kuwasimamia watu ambao anawaongoza, unanielewa?
Kuwasimamia watu.
Kwa hiyo inaweza kumfunza yeye kidogo kidogo, mwisho wa siku anakuja kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo tuanze kuwalea kwa njia hiyo. Kuna mtu mwingine hata ambaye tuna mwalimu, hebu kusanya madaftari, anaogopa. Yaani kukusanya tu ile madaftari tu, yani yeye anaogopa. Mwingine akamwambia, nani anaweza kusoma kitabu vizuri? Atusomee hii hadithi.
Anajificha chini ya dawati.
Anajificha, hawezi kusoma, yani anaogopa. Mwingine watoto wote wakishaingia darasani pengine kachelewa, anawaza naingiaje? Yaani watu ni darasa limejaa, yani anaogopa hata kuingia, yeye kuingia tu anaogopa, unaelewa? Kwa tuwatengenezee watoto ujasiri kwamba wao sio tu wamezaliwa bali wao ni viongozi. Na sio tu viongozi kwenye masuala ya ndoa, viongozi kwenye mambo mengine ya jamii ambayo hapo mbele atakapokuja kuwa wakubwa, wakati mwingine huwezi kuyakwepa, ni lazima utayapitia. Kwa ni hivyo.
Okay. Da Vivian umeongea mambo mazito na yote yana umuhimu wake. Na ambapo nisitie neno. Tumalizie kwa kuwapa ushauri watoto wa kike, hasa wale ambao wana uwezo wa kuongoza ila wana hofu, wana wasiwasi, amekatishwa tamaa, nadhani kwamba hawezi. Na wengi wanahisi siasa sio, anakuambia mimi siasa sio mambo yangu. Zungumza nao.
Mimi ningependa kuongea na mabinti. Sasa hivi wapo ambao wanatembea kumaliza form 4, wengine form 6, wengine vyuo na wako juu ya miaka 18, 20 mpaka 21 kwenye umri huo. Huo ni umri mzuri kwa wale ambao wanapenda kuwa viongozi wa siasa. Wasikae tu mimi napenda sasa kwenye kampeni tu kumfanyia mtu ashinde kila siku, hapana. Kwa mimi ningependa kuongea na mabinti kwamba wasikate tamaa, wasirudi nyuma, wasijiweke ukundi wa kufanya kampeni tu, wao wanaweza kuwa viongozi. Hizi changamoto ambazo zipo za rushwa ya ngono, pesa, mila na desturi, mfumo dume, ukishakuwa kiongozi sasa ndio utapata nafasi nzuri ya kung'oa hii mifumo mibovu ili kuleta mifumo mizuri, kuleta usawa wa kijinsia. Kwa sababu kama tukiwa kwenye meza ya maamuzi hakuna wanawake, na maana bado kuna changamoto. Hata bajeti za nchi yetu lazima ziwe na mlengo wa kijinsia. Sawa, tunaboresha elimu, lazima tuangalie wasichana wanapata hedhi. Kama tunaboresha elimu, basi tujitahidi kuwa na pedi kwenye hizi shule zetu za serikali na zitolewe bure. Unanielewa? Pengine tunaboresha afya, tuangalie swala la afya. Kuna issue ya mama mjamzito, yeye na mtoto, tunavyolinda vifo vya mama na mtoto, hapo lazima tuangalie tufanye tukipe kipaumbele. Yaani kwenye kila sekta, iwe ni kilimo, iwe ni miundombinu, iwe ni madini, labda afya, elimu, vitu tujitahidi kwamba tuvipe kipaumbele katika mlengo wa kijinsia, kwa sababu sisi wanawake ni watu ambao tunapitia changamoto nyingi zaidi. Unanielewa? Kwa hiyo mimi ningependa kuongea na wasichana kwamba wajiamini.
Kujiamini kabla hujaenda kumuuliza mtu eti nigombee, yani wewe mwenyewe sasa mimi nagombea, kwa sababu huwezi kujua utakayemuuliza atakupa jibu gani. Anakaa pale kusubiria wewe ushindwe ili akupigie simu, wewe jamani, usijali, gombea tena next time. Kumbe anafurahia kule kushinda kwako, unanielewa? Kwa wasichana wajiamini kwamba wao wanaweza, na hata viongozi ambao wameshakaa sana madarakani kwenye hizi nafasi ambazo labda uchaguzi wa serikali za mitaa, iwe kuna viongozi wamekaa muda mrefu, labda pengine hawajakaa muda mrefu. Wewe binti ambaye uko hapo mtaani, hii nafasi pia ni ya kwako. Nafasi haina mwenyewe, hii nafasi ni ya kila mtu pale mtaani. Kwa hiyo nafasi pia ni ya kwako. Ningeomba mabinti wote wasiogope, wachukue fomu, wagombee nafasi hizo.
Okay. Ukiangalia katika mitaa mingi viongozi wengi wa serikali za mitaa ni watu wazima, aidha akiwa mwanamke au akiwa mwanaume, wengi ni watu wazima. Wao pia una lipi la kuwaambia kwenye kutengeneza mabinti ambao wataweza kusimama na kushika hizo nafasi zao? Nadhani wakati ni wao pia na wenyewe wana kazi ya kufanya kwenye hili.
Yeah, kwa sababu tumekuwa tukikremisha kwamba kiongozi lazima awe mzee, siwezi kupeleka shida yangu kwa kijana, kijana yani kwanza kwa yeye mwenyewe kwanza hajapitia haya, atawezaje kunisaidia mimi? Lakini tujue kwamba kwenye hizi nafasi za uongozi kuna umri pale umeshawekwa. Ukishakuwa mtu mzima zaidi ya miaka 18, wewe una haki ya kugombea.
Mpaka miaka 21.
Tusimamie hicho tu, kwa sababu tungeweza kusema kwamba eti vijana wasigombee, hiyo itakuwa hata ni changamoto. Na ndio maana hata viongozi ambao sasa hivi wako madarakani waliingia kwenye madaraka wakiwa wadogo, wote miaka 20, 22, mpaka sasa hivi wengine wana miaka 50, 60, bado wapo kwenye ile nafasi. Kwa mimi ningewaambia hata wasichana wasiogope kwamba eti fulani amekaa pale miaka mingi, ameshakuwa mtu mzima, mimi nitamtoaje? Wewe jaza fomu, gombea. Cha msingi tu uwe unakijua unachokigombea. Nafasi yako ujue ni ipi, uwe na uelewa jambo ambalo unataka kulifanya, uwe na uweledi na uzidi kujifunza kadri siku zinavyozidi kwenda ili uje kuwa kiongozi bora. Kwa hiyo wasiangalie kwamba fulani amekaa pale muda mrefu, kwanza wewe ni mtu mzima, mimi namtoaje? Nafasi za uongozi hazina mwenyewe, kila mtu ana haki ya kugombea.
Ndio. Okay.
Yeah.
Bado nina kiu, hatujasema na hawa viongozi ambao wapo saizi madarakani kwa muda mrefu. Da Vivian, waambie kitu na wenyewe wanatuangalia muda huu. Wana jukumu gani kwenye kuwatengeneza mabinti waje kuwa viongozi wa baadaye?
Hilo ni swali zuri sana na viongozi wengi wanajisahau hapo. Yaani mtu akishapata madaraka anajua ni ya kwake milele. Hajui kwamba anatakiwa kutengeneza watu hapa chini. Kuna siku yeye yupo, kuna siku hayupo. Unanielewa? Tusikamishe tu kwamba mimi nina miaka yangu 5 ikisha nitaondoka. Unaweza ukaondoka katikati hujafika miaka 5, nani anachukua nafasi yako? Kwa pia ningependa kuongea na viongozi ambao wameshakaa muda mrefu madarakani, watumie nafasi zao kuibua vijana wengine, wawe walimu wazuri, wawe walezi wazuri kwa hawa vijana ambao sasa ambao kesho na kesho kutwa wao watakuja kuchukua ile nafasi. Kusema tu watoe kwa sababu nao pia wana haki. Unajua tunapozungumzia haki,
Mimi sijasema watoke. Nimesema jukumu la kutengeneza vijana, Da Viki.
unajua hata wasichana mimi sengine nikiongea nao sasa madam sasa namtoaje? Sio kumtoa, ana haki ya kuwa kiongozi. Unanielewa? Wewe pambana kwa nafasi yako na yeye mwacha pambane kwa nafasi yake, kwa sababu wote nyinyi mna haki. Ila tunachosema ni kwamba tusikamishe kwamba kiongozi lazima awe mzee au lazima awe mtu mzima, akasema mimi siwezi kugombea, mwacheni huyo huyo ana mwaka wa 10. Unaona watu wao wanasema mwacheni, sio mwacheni tu huyo huyo. Wengine wapate nafasi za kugombea, lakini pia wapate fursa ya ushindi. Unanielewa? Wasigombee tu mradi tu tuonekane watu waligombea, hapana.
Kama wanasindikiza tu wapita njia.
Wagombee na wapate na wapate na fursa ya ushindi pia, ili nao wakalie kiti, tuende sasa mambo tujue yanaendaje. Yote katika kujenga, si kumfanya mtu ajisikie vibaya. Kwa hiyo hawa watu wazee ambao wamekaa madarakani, jukumu kubwa ni kwamba kutoa elimu, kuchambua, kutoa sasa hawa viongozi wabichi, vijana wadogo ambao sasa wana kiu, wasiwatumie tu kwenye kampeni, wawape nafasi za uongozi. Yani wasema kwa sababu ni vijana, huyu nikimwita asubuhi tukishakuja hapa. Kwanza sasa hivi si hana majukumu, huyu nitakuwa nazunguka naye kote kwa sababu unamuona kama vile hana majukumu, lakini yule ni kiongozi pekee kuliko hata wewe.
Inakuwa tu oya oya.
Kwa tuwape fursa za ushindi.
Okay. Na Vivian, tumeongea mambo mengi sana. Pengine binti anayetuangalia muda huu, mama mlezi, wanatamani kupata maarifa zaidi kutoka kwako, kujifunza zaidi, lakini pia kama kuna mtu anatamani kugombea nafasi za uongozi mwaka huu, lakini hana mtu wa kumshauri, hana mtu wa kumuongoza, angetamani kukutafuta, wanapatikanaje kwenye mitandao yake ya kijamii? Na kama upo comfortable kututajia namba yako ya simu itakuwa vizuri zaidi. Karibu.
Okay, asante, nashukuru. Hata kabla sijataja namba yangu ya simu, hapa na kitabu hiki ni ilani ya uchaguzi wa wanawake, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yameongezwa, yameandikwa, yamejadiliwa, yamependekezwa. Endapo wanawake tutaweza kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya uchaguzi, basi ajenda zetu hizi tusiziache ili tuweze kwenda sawa, na pia tuwe na uongozi wenye mlengo wa kijinsia, tuwe na viongozi ambao nao pia wana mitazamo ya mlengo wa kijinsia, kwa sababu tukiwa na viongozi ambao ni wabinafsi, wanajiangalia wao tu, hawaangalii upande wa pili, hawana vipaumbele. Yaani mtu anasema sawa, tutapengine tuangalie swala la barabara, lakini kuna vipaumbele kwenye hiyo barabara, unanielewa? Tuangalie swala la reli, lakini kwenye reli kuna vipaumbele kwenye hiyo reli, unanielewa? Ndio kuna watu wenye ulemavu, tunajenga barabara za aina gani? Za ngazi, mwenye ulemavu anapitaje na wheelchair pale? Hivyo ndivyo ambavyo tunavizungumza, watu wenye mahitaji maalum. Tunaposema swala la elimu, mtu mwenye mahitaji maalum kwenye mashule, yeye amewekewa nyenzo gani za kwenda kusoma pale bila wenzake kumshangaa na kumnyoshea vidole, unanielewa? Masuala ya afya, pengine kaja pale mtu ana ujauzito na ni mlemavu, unanielewa, anapokelewa vipi, unanielewa? Na ile huduma ikawa stahiki kwake na akajisikia vizuri kabisa bila kuangalia yani na hivi alivyo bado tena ana mimba, unaelewa? Kwa hivi vitu ambavyo wenyewe pia wamekuwa wakilalamika, wanapata huo ukatili.
Ni kweli.
Kwa mimi niko na mimba, kwa nini nisizae? Nimeolewa, kwa nini nisizae? Unanielewa? Kwa hiyo nafikiri hii pia itasaidia kufanya sasa kuwa na usawa wa kijinsia kwenye mazingira yote ya mambo ya vyama na uongozi, lakini pia itasaidia kuwa na nchi yenye amani na utulivu, kwa sababu kutakuwa hakuna masuala ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Na mimi napatikana kwenye namba yangu ya simu 0687 49 99 42, 0687 99 49 42. Ningeomba namba hii apige mtu ambaye kweli ana nia na kiu ya kugombea, maana asije akapiga mtu ambaye ana
Anataka tumpige story.
Namba nimeitoa kwa wale ambao wote wana nia na kiu ya kugombea. Lakini pia Instagram napatikana kwa jina la Viwota, Viwota ya Kiswahili, VIWOTA_TZ.
Dada Vivian, mimi nakushukuru. Asante kwa wakati wako.
Asante.
Asante kwa hayo maarifa ambayo umempatia binti au mzazi mlezi anatutizama muda huu. Kuna mengi ambayo kwa kweli tumeondoka nayo.
Sawa, nashukuru.
Mi kwa niaba ya mabinti bora wote tunakushukuru sana. Na asante tena wakati mwingine.
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Asante sana.
Haya, tumerudi kutoka Jamvini na tumemsikia Madam Vivian ambaye ameeleza zaidi. Unajua saa nyingine mabinti au watu katika jamii tunaweza tukaona kama hawa uweza usifahamu viongozi hawa waliopo katika tunapoishi wana umuhimu gani, kama wajumbe, viongozi wa serikali za mitaa na kadhalika. Lakini ujue kwamba chanzo cha tatizo kinaanzia huku chini. Hawa chini wasipoweza kutusaidia kupeleka matatizo yetu kule juu, hayawezi kusolviwa. Kuna bomba mtaani kwako limepasuka, kuna mtaro mchafu, kuna matakataka. Wale viongozi wanaotuzunguka wasipoyabeba haya matatizo yetu kuyapeleka kwa viongozi waliopo juu, haya matatizo katika jamii zetu hayawezi kuwa solved hata kidogo. Kwa hiyo mabinti tuhakikishe tuna take part katika uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa.
Kabisa.
Na sisi watu wa habari tuko hapa kwa ajili yako wewe kukupa taarifa zilizo sahihi.
Yes. Na umesema vizuri sana. Changamoto nyingi za mtaani zinaanzia kwenye level katika ngazi ya mtaa. Na niwaambie tu hata bajeti hii kubwa ya serikali inavyotengenezwa haianzii juu. Yaani wanaanza kuchukua taarifa kuanzia kule mtaani.
Naanzia chini, ndio.
Sasa je, yule tuliyemchagua atuwakilishe? Je, anatuwakilisha ipasavyo?
Kisha vyema.
Anajua matatizo yetu? Tunajua hata mchakato ulivyotokea mpaka tukampata, au ilimradi tu yupo tu mwenyekiti wa serikali za mtaa basi.
Basi.
Na binti, pengine haufahamu, nikwambie tu wewe unaweza kushiriki kwa kuchagua ama kuchaguliwa. Na mara nyingi watoto wa kike huwa tunadhani siasa ni vitu ambavyo havituhusu. Mimi nikwambie siasa ni maisha yako ya kila siku, kuanzia unavyoamka asubuhi mpaka unavyoenda kulala.
Uchaguzi wa mabinti katika serikali za mitaa, kwa siasa za Tanzania kuna vitu viwili vya kuzingatia, ambapo tunapoangalia mkwamo wa watoto wa kike katika chaguzi hasa za serikali za mitaa, kuna vitu ambavyo tunazingatia. Jambo la kwanza, siasa za Tanzania tunaitwa politics of identity, yani kwamba unamfahamu nani kwenye siasa. Na mifano iko wazi. Kwa mfano, kama wewe ni mtoto wa kiongozi fulani, inakuwa ni rahisi ku access fursa ambayo unaitaka katika masuala ya chaguzi ukilinganisha na mtu ambaye yupo katika tabaka hilo. Ambapo unakuta mabinti wengi wenye ndoto za kisiasa au malengo ya kisiasa, unakuta hiyo identity wameikosa. Lakini cha pili pia, Ambacho kinazingatiwa katika siasa za Tanzania tunaita monetization of politics. Yaani pesa inatija katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo mtu anataka kugombea lakini uwezo wake wa kipesa ukoje? Pesa sio kwa maana tu ya kugharamia kampeni, lakini pia hata jamii ina mtazamo negative kuhusu watu wasiokuwa na pesa. Yaani mtu hata kama ana uwezo kiasi gani wa masuala ya kisiasa, lakini kama uwezo wake wa kifedha ni mdogo, jamii inashindwa kumwamini huyo mtu. Na unakuta mabinti wengi wanaangukia katika tabaka hilo. Kingine tuna ile tunaita special seat. Mabinti wengi hawataki kukompiti, wanakwepa nafasi za kukompiti katika ngazi zote. Hawataki kushindana kuanzia hizi serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna ile hiyo tunaita viti maalum. Kuna viti maalum udiwani, kuna viti maalum ubunge. Wengi wanakuwa wana fikra zao zimeganda huko na badala yake wanakwepa nafasi za kugombea. Kwa hiyo ile special seat pia angalia kwa jicho la pili kwamba inatolewa katika mazingira gani, isiwe ile tunachokisema kwamba welfare discourage hard work. Yani kama kuna vitu vya bure vinatolewa, watu wanaacha kugombania hivyo vitu, badala yake wanasubiria kupewa. Kwa hiyo tuangalie viti maalum vina encourage competition kwa wanawake kugombea nafasi mbalimbali.
Kwa jina naitwa Halima Hamisi, nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo hapa kuzungumzia ushiriki wa wasichana katika swala zima la uchaguzi. Ukiangalia wasichana wengi inapofika swala la uchaguzi wamekuwa wakijiweka nyuma sana. Yaani wasichana wengi wamebezi zaidi katika upande wa kuchagua badala ya kuchaguliwa. Na hii inatokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, wasichana wengi wana hali ya kutokujiamini kwamba wanaweza, lakini pia mifumo mbalimbali.
Jina ni Jafari Kilua Simkuya, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kozi ni historia na sayansi ya siasa. Ushiriki wa wanawake kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni jambo muhimu kwa maendeleo ya taifa, kwa sababu kila binadamu au kila Mtanzania anayo haki ya kushiriki katika kuchagua au kuchaguliwa kuwa kiongozi kwa maslahi mapana ya taifa lake. Hivyo uwepo wa wanawake katika kupambania nafasi mbalimbali za uongozi utaleta ladha na ujuzi ambao wanao, lakini wanaogopa kuonyesha kutokana na hofu ya kutokujiamini na kujiona wao wenyewe ni wadhaifu, ilhali wanao uwezo mkubwa wa kuongoza. Kama tunavyoona hivi sasa kiongozi wetu mkuu wa nchi ni mwanamke, spika wetu wa bunge ni mwanamke. Hivyo licha ya jinsia yao wanapaswa kugundua kuwa ndani yao kuna uwezo wa kipekee na wanayo nafasi kubwa katika kuliletea maendeleo taifa la Tanzania. Asanteni sana.
Haya, na hao ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wao wamezungumza mengi sana. Mimi niongezee kwenye hicho walichokizungumza. Kwa nini ni muhimu binti kuwa sehemu ya kushiriki kwenye uchaguzi? Ni kwa sababu kuna ajenda muhimu sana zinazohusiana na jinsi, hasa jinsi ya kike, ambazo zinahitaji watoto wa kike ambao wako kwenye nafasi ya kufanya maamuzi ili waweze kuzisemea, waweze kuzitetea na waweze kusimamia, wahakikishe kile ambacho tunakitamani kukiona kwa mtoto wa kike kinafanyika. Hatuwezi kufanikiwa kwenye kupitisha ajenda zinazowahusu mabinti, zinazowahusu wanawake, kama hatuna wanawake katika ngazi ya kufanya maamuzi. Na ngazi ya kufanya maamuzi inaanzia kwenye mtaa.
Inaanzia kwenye mtaa.
Wewe ni nani kwenye mtaa wako, au mradi tu unaingia na kutoka?
Mimi niongezee tu kwa kusema kwamba tusiwe walalamikaji. Embu chukua hatua uchaguzi unapofika, nenda. Kura yako moja ni ya muhimu sana, inaweza kuleta mabadiliko katika mtaa wako hapo unapoishi na mambo yakaweza kwenda sawa. Usiseme bwana, miaka yote mambo yako hivi hivi. Embu sasa hivi amka, uchaguzi utakapoanza, nenda kapige hiyo kura yako. Huwezi jua, inaweza katokea mabadiliko, ukawa ndo mwanzo wa mtaa wako kuwa moja ya mitaa ambao watu wengine jamani, ningekuwa naishi hapa.
Wewe ningekuwa naishi hapa. Hivi ushakwenda kwenye mtaa mpaka unatamani kama uhamie?
Ipo, ipo.
Yeah, yani mpaka unasema jamani, hawa watu mbona kuna ushirikiano?
Ndio.
Yani unajua sasa vitu viko vimenyooka kabisa.
Barabara iko vizuri, usafi nini. Kwa hiyo embu sasa hivi amka, kura yako moja inaweza kaleta mabadiliko katika mtaa wako.
Kabisa.
My beautiful, beautiful, beautiful ladies, karibuni tena katika kipengele chetu pendwa cha Ua Linalochanua, sehemu pekee ambapo tunaangazia mabinti wenye ushawishi katika jamii, mabinti bora. Kwa binti bora bwana, sio rahisi, lazima wewe umejitoa kimasomaso, umejitoa kwenye ukawaida pale, umetoka kwenye comfort zone, umejiongeza, unafanya moja ukafanya na mbili na tatu. Sisi hao ndo tunawataka na ndo tunaye hapa studio leo. Utakwenda kumsikia na kumuona ni nani na anafanya kitu gani. Karibu sana studio za TBC2.
Asante sana.
Naamini mtazamaji ana shauku ya kufahamu sana unaitwa nani na unajishughulisha na kitu gani.
Naitwa Dija Athumani. Instagram natumia Dija Product, najishughulisha na vipodozi, najishughulisha na vitu mbalimbali, yani nipo kama multipurpose, pia ni mwajiriwa. Yeah.
Tukija hapo kwenye vipodozi, ilikuwaje mpaka ukapata hamasa ya kuanzisha brand yako ya vipodozi?
Kwanza kabisa mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya urembo kwa sababu nilikuwa na kipaji cha kuchora na bado nachora. Lakini nachora kwa wale watu ambao washanizoea. Unakuta mteja tukashakuzoea kupigia tu simu naenda ukachora. Kwa hiyo nikawa nipo kama kibarua kwenye kampuni fulani, nimefanya kampuni hiyo kibarua kibarua, baadaye nikaona kama hali ya ajira inakuwa ngumu.
Hapo unaposema kuchora, kwanza inawezekana kuna mtu bado hajaelewa anachora nini, anachora ramani, anachora piko, anachora nini?
Kwenye kuchora. Nachora piko. Hizi Waislamu wanaelewa, ukitaka kuolewa ile sijui mtoto anatoka 40, sikukuu zaidi ndo msimu wenyewe afu.
Ndio.
Kwa hivyo kwa nachora unakuta mteja anakuambia nataka uni makeup hizi simple makeup kidogo. Naambia siwezi. Mtu anakuambia aya sasa tunafanyaje? Unaambia nenda sehemu nyingine. Kwa ile pia ilikuwa inanipa hamasa. Unakuta mtu mwingine unaenda kumchora lakini yani ngozi imeharibika. Kwa hiyo yani nikaa najikuta napenda ngozi. Alafu nikaja mimi mwenyewe nikatokewaga na vipele vingi sana usoni. Ikabidi nimtafute ndugu yangu ambaye alikuwa anauza vipodozi, ikabidi nimwambie anifundishe baada ya kuona ajira ni ngumu. Sipati ajira, nafanya kazi kibarua kibarua kibarua, nikasema ngoja nijiongeze na upande wa pili, nisikae hivi hivi kutegemea sehemu moja. Kweli nikaanza 2019 mwezi wa 10.
I see.
Ya, nilianza kwenye package tu vya gramu 100, vile ambavyo watu wanaeka ubuyu siku hizi, ya, nikaweka mule na mafuta ya karoti. Naenda Ilala, nainua karoti, nanunua nazi, nakuja nyumbani nachemsha mafuta, nauza. Hapo ndo safari ilianzia hapo.
Mwanzo ulikuwaje? Na nini kimekutia hamasa mpaka leo hujakata tamaa?
Mwanzo ni mgumu, yani ni mgumu, ni mgumu, ni mgumu kwa sababu kwanza watu wa karibu wanakatisha sana tamaa. Kwa sababu ni watu ambao washakuzoea wewe unafanya kitu fulani afu unaenda kwenye kitu fulani. Wanakuambia, wewe mimi ninunue mafuta kwako. Tunavyokujua wewe Hadija. Hapana.
Kwa nini tunavyokujua wewe Hadija, kuamini kwamba unaweza kutengeneza mafuta yenye quality nzuri au?
Yani mtu ushamzoea, kashazoea kwenda kazini, kurudi, labda akipigwa simu anaenda tu anachora, anarudi. Akitoka hapo labda hayupo haendi kazini, labda siku hiyo yuko nyumbani labda mwezi mzima, kaenda tu kapiga mamalishe, karudi, uje utuzie vipodozi, mtu anakwambia a. Kwa sababu kuna muda pia nilikuwa nafanya mamalishe. Mtu anakwambia
I say, umejishughulisha Hadija, hujapoa.
Nimesajili mpaka line.
I say, acha.
Ila huko nyuma ndo nilisajili line wakati nimemaliza tu form 4. Nikaingia mtaani kwenye kusajili line. Baadaye ndo nilipopata hiyo kazi ndo nikanafanya kibarua. Kwa hiyo ikawa ngumu, nikaelekezwa kuingia mitandaoni, ndo hapo sasa ikawa mwanzo wangu, nikaelekezwa jinsi ya kutumia mtandao na mkaka mmoja alikuwa mtangazaji wa Zamaradi TV anaitwa Chombo. Chombo ya. Akanielekeza, nikaanza kutumia hapo Instagram mitandao, kuuza mtandaoni. Kwa hiyo wateja nikaanzia mtandaoni, ambapo wao ndo walinifanya mpaka leo nimekuwa Hadija.
Ai, tukiacha kwanza product ambazo tutazirudia. Hadija unaonekana ni mchakaikaji sana. Umeshatueleza hapa umepika, unachora hina, umesajili line, simple makeup, kila kitu.
Sana. Hadi simple makeup nafanya. Yeah.
Nini hasa ambacho kinakufanya bwana mimi Hadija lazima nihangaike huku na huku ili kufikia malengo yangu fulani?
Kwanza kabisa nilikuwa nataka kwenda tofauti na wasichana wengine ambao wanatumia ni kigezo cha familia ya hali ya chini kufanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Kwa sababu wasichana wengi ambao wanajishughulisha labda na hizi mambo sijui wanaita sijui kudanga, sijui kufanyaje, sijui kufanyaje, hatuwasemi vibaya, lakini wengi wanafanya kutokana na familia zao jinsi zinavyoenda. Kwa hiyo tusiende kule wote tukaonekana tupo hivi, lazima utafute kitu cha kufanya. Ya, alafu na mamangu mkubwa pia alikuwa ni mtu ambaye ni ananiamsha sana, na yeye ni mfanya biashara, kwa hiyo akawa ananipush sana. Kwa hiyo tukaendelea hivyo hivyo, yani napenda kufanya kazi, yani nikikaa nyumbani siku moja naiona ndefu sana. Kwa hiyo nikaanzia hivyo chini chini mpaka leo hii.
Na mamangu pia ni mjasiriamali.
Changamoto gani ambazo umeshakutana nazo zilitaka kukurudisha nyuma lakini hukuzipa nafasi?
Changamoto ni nyingi kama hivyo, watu wanakwambia sisi hatukujui, yani hatuwezi kufanya, yani unakutana na mtu unamuelezea kila kitu afu anakwambia ah, mimi wewe, ah, yani mtu kukuamini ile haraka haraka ni ngumu. Unaweza ukauza ukauza ukauza, jamani nauza, unajielezea kabisa, lakini anakwambia ah, hapana. Mpaka nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye msiba nikakutana na msanii tu mkubwa Esha Buheti. Esha Buheti ndio pia alinisaidia kunipa jina, Zabibu Kuiba pia alisaidia kunipa jina. Sasa wale wale ambao nilikuwa nawaambia mimi kama mimi, bwana mimi nauza kitu fulani fulani fulani, wanakwambia ah, wewe hawaniamini. Lakini baada ya kwenda kwa Esha wakamwamini. Baada ya kwenda kwa Zabibu wakamwamini. Kwa hiyo watu wanaangalia umaarufu au unafanya nini mjini, yani hawaangalii wewe ni nani, yani hawakuangalii vizuri.
Umaarufu au unafanya nini?
Hiyo ni changamoto pia.
I say, jamani tujitahidi kusupport vipaji vinavyoanza, biashara zinavyoanza. Sio lazima mtu awe maarufu awe msanii ndo uamini kwamba anatengeneza kitu kizuri au product fulani yenye quality. Mtu anaweza akawa anaanza lakini akawa anatengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi pengine hata ya wale ambao wanajulikana.
Yeah. Kizuri, kizuri mtu ambacho anakitumia.
Haya, tuje sasa kwenye mambo ya urembo. Inakuwaje mpaka mtu anapata chunusi? Nini sababu za chunusi?
Chunusi inategemea kwanza na ngozi yako. Pia chunusi inategemea na hormone balance yako. Pia chunusi inategemea na vyakula unavyokula. Pia chunusi inategemea na mafuta unayopaka, hali ya hewa, mzunguko pia wa hedhi kwa akina dada.
Chakula hapo sasa.
Kwenye chakula ndio changamoto tena hasa, kwa sababu vyakula vya mafuta pia vinasababisha chunusi.
Acha basi.
Pia kugusa uso mara kwa mara kunasababisha chunusi, kwa sababu unaweza ukawa umegusa hapa, labda umegusa bakteria, unaenda unagusa uso. Ndio maana unashauriwa pia unawe uso mara kwa mara.
Kwa akija mteja mwenye chunusi Hadija unamsaidiaje?
Mteja mwenye chunusi kwanza sianzi kumpa mafuta moja kwa moja, lazima tuanze na kumscrub kuipunguza chunusi.
Alafu ndo baadaye.
Ndio anaanza kutumia mafuta sasa.
Haya.
Kwa sababu unavyotumia mafuta kabla ya kutumia scrub, unaiacha, lakini kwa ndani inakuwa bado ipo. Kwa hiyo inaweza ikapona leo, kesho ikaamka.
Kwa hiyo inabidi aanze kutibiwa kuanzia ndani.
Aanze kutibia kuanzia ndani kutoka nje.
Nini faida za kufanyia mwili scrub? Na unatakiwa ufanye scrub mara ngapi?
Faida ni nyingi. Faida ya scrub inaondoa uchovu. Yaani umetoka huko umechoka zako, ukifanya scrub pia mwili unakuwa fresh. Alafu scrub kama scrub unataka kufanya mara mbili au mara tatu kwa wiki. Kwa sababu scrub haitaki kuwa na ngozi kavu wala haitaki kuwa na ngozi yenye mafuta sana, unatakiwa ubaki hapo katikati. Kwa hiyo usibaki mkavu sana na mwenye mafuta sana, lazima ufanye mara mbili mara tatu kwa wiki. Inaondoa ngozi ambayo imekufa na kukupa yani mchangamko wa ngozi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa binti anayekutazama muda huu na angependa kufanya kile unachofanya wewe hasa kwenye swala la vipodozi au ngozi, vitu gani anatakiwa azingatie?
Kwanza angalie kitu ambacho anataka kukifanya. Anataka kufanya nini? Anajua, na kama hajui, yani aangalie mtu ambaye anaenda kumtibu ni nani, yani ana ngozi aina gani. Ngozi ni muhimu. Kuna mwingine ngozi yake mafuta anayopaka mimi nikipaka wewe anaweza kukutoa chunusi, ila mwingine akampaka akampendeza vizuri. Kwa hiyo ngozi zinatofautiana. Kwa anatakiwa kujua aina za ngozi, anatakiwa ajue vitu gani anatakiwa kutumia kwenye kupaka, kwenye kuchanganya, kwenye kufanyaje mpaka kufikia huko.
Hadija, ningekuangalia una kangozi fulani kazuri, black beauty.
Inshallah.
Inaonekana mafuta unayoyatengeneza sio yale ya kuchubua.
Ya kununua.
Na nahisi mafuta yale ambayo yanachubua ndo yanatoka zaidi kuliko haya natural.
Yeah. Kwangu mimi
Kwa nini wewe ukaamua kuendana na hii trend ya soko ya mafuta, siku mbili siku tatu mtu unang'aa?
la vipodozi la mafuta. Mafuta ni biashara ambayo inaenda, japokuwa ni ipo taratibu, kwa sababu mafuta mtu anunui kila siku kama chakula. Ananunua baada ya miezi miwili, miezi mitatu. Alafu kwenye mafuta hapo nilizingatia ngozi kwa sababu yani mtu anakuangalia na wewe kwanza, ni muuzaji. Wewe unafanya hichi kitu, je, wewe ukoje? Lazima uangalie mazingira ya kwako kwanza. Alafu pia brown skin kwangu ndo zinaenda sana kuliko white. Yaani mtu akipaka brown skin anakuwa na ile rangi yake lakini imeng'aa. Kwa sababu kikawaida rangi ya mtu ya binadamu inakuwa ipo hapa. Kwa ile rangi ya hapa na ya usoni inavyokuwa tofauti, ukija baadaye ukitengeneza ngozi ikawa ja hapa, mtu anakuambia umejichubua, lakini unakuwa hujajichubua, umeleta ile ngozi yako. Kwa hiyo mafuta ndio yanayoenda, yani mimi ndo nayouza sana kuliko white cream.
Sawa kabisa.
Yeah.
Hujawahi kukutana na wateja paswa kichwa siku mbili mtu anataka mafuta yawe mafuta yawe yameshafanya maajabu kwenye ngozi yake?
Wapo. Wapo hata wa cream. Wateja wa cream wapo. Jamani, mtu anakuambia nataka ning'ae niwe Mwarabu, niwe
Hapo mtu mweusi unakuwaje Mwarabu sasa?
nataka kuwa Mwarabu, niwe wa njano. Alafu anatumia kopo moja, yani ile kopo moja anataka tayari yani awe kawaka yani. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani sasa.
Sasa mteja anakuambia mimi nataka. Ndio ile anatoka pale anakuona kama ufanye kitu, anaacha anaenda kuchukua kwingine.
Anaenda huko kasharibika, anarudi.
Na anarudi tena, anaanza kupa kazi.
Yeah, anaanza kurudi. Nao wateja ambao wanakuja wanatumia afu wanaondoka, afu wanaenda wanaharibika afu wanarudi. Wanaangalia pia wateja, changamoto nyingine wanaangalia bei. Kwa mfano labda wewe unauza kitu unatangaza sijui 60,000, wanahisi kwamba ile kitu ndio kwako kitakuwa kizuri kuliko cha mimi ambaye nauza bei ya chini. Wakati mtu ndo unaangalia na gharama za mitandaoni pia unaangalia na gharama ambayo inaweza kumgusa kila Mtanzania. Kwamba mimi nauza mafuta labda 30,000, 50,000, wewe una uwezo wa shilingi 20,000, kwa hiyo mimi nitakukosa wewe mteja. Ambapo mteja wewe unaweza kuniletea mteja mwingine. Kwa hiyo lazima niuze kwenye gharama ambayo kila Mtanzania anaweza ikamfikia.
Utandawazi na mitandao ya kijamii sasa hivi imewasaidia watu wengi sana. Na wewe Hadija pia tungependa utueleze mitandao ya kijamii imekuwezaje kukuza biashara yako, kwa sababu mabinti wengi bado tunaona kwenye mitandao ya kijamii wanafanya vitu vya ajabu.
Sana. Sana.
Kwa hiyo tunajaribu kusisitiza na kuonyesha kwamba unaweza ukafanya vitu vya msingi kwenye mitandao ya kijamii na vikakuletea matokeo.
Yeah.
Sasa wewe Hadija, utupe testimony pia, mitandao ya kijamii imekusaidiaje katika kukuza biashara yako au kile unachokifanya?
Mitandao ya kijamii unasaidia sana kwa sababu mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo unaweza ukafanya biashara ukiwa na msingi mdogo sana au usiwe na msingi kabisa. Usiwe na msingi kabisa kwa maana kwamba unaweza ukachukua, ukaenda dukani, ukachukua biashara, ukaipiga picha, ukaposti. Akatokea mteja huko akakuagiza, akakutumia na nauli hela kabisa hadi ya nauli ya kumtumia mzigo kama mkoani. Ukaenda dukani ukakinunua kwa bei ya jumla, kisha ukampelekea, ukachukua faida yako, hela unarudisha dukani. Hapo tayari umeuza. Kwa nilianzia huko chini mpaka sasa hivi niko hapa juu Dija, nauza mikoani, nauza hapa, nakuta mtu anakupigia tu simu, nimeona kitu fulani kwenye kitu fulani kwenye mtandao wa kijamii, nimeona unauza, unamuelezea, anakuja. Nishaenda hadi bidhaa zangu zishaenda hadi London, ambapo mimi mwenyewe sijawahi kufika.
I say, hongera sana.
Yeah. Asante.
Haya Dija, kama una ushauri wowote kwa binti, huu ndo muda wako sasa, unaweza ukatoa kwa mabinti ambao wanapenda kupambana, ni wapambanaji, lakini hata kwa wale mabinti ambao hawafanyi chochote, wapo tu nyumbani, huu ndo wakati wako.
Mimi namshauri binti kama binti, kwa sababu sasa hivi mabinti tunaweza, mabinti tunajua, mabinti tuna, yani tuna muhimu, yani wengi wamechakalika, yani wengi wameamka. Kwa kama binti unaweza, yani ule muda ambao unatumia labda kulala, kupiga story na mashoga, unaweza ukachukua simu yako, unaacha kuangalia upuuzi, unaanza kuposti. Unavyoanza kuposti, kadri unavyoposti ndo kadri ambavyo unawaita watu. Unavyoposti leo, mtu anaweza asinunue kitu leo, akanunua kesho, kesho kutwa. Kuna kuboost siku hizi matangazo kwa bei rahisi. Una boost ile tangazo, ukiboost inaweza kuonekana hata na watu 1500. Wanaweza wasinunue wote 1500, lakini ukapata katika 10, ukapata 5, 6.
Sio wachache, ni wengi.
Ni wengi sana. Alafu pia unatakiwa kuwa na uthubutu kama binti, unatakiwa kujaribu, unatakiwa kuamini wewe unachokifanya kabla mtu mwingine.
Ndio.
Usiwaamini watu ambao wanakuzunguka. Kuna msemo unasema hata Nuhu hakukubalika kwao, Na yeye akubariki kwao.
Nabii akubariki kwao.
Kwa hiyo unatakiwa uangalie watu ambao wako mbali na wewe, kwa sababu wale wa mbele wengi sana ambao wapo karibu yako wanakukatisha tamaa. Lazima uanze na wa mbali. Wale wa karibu wanakuja baada ya kuona wa mbali, kumbe huyu kweli anafanya hichi kitu, ndio wanakuja wao. Kwa hiyo lazima mtu uangalie mbele yako, unatakiwa unathubutu, ubunifu, kwenda na wakati, kitu kama hivyo.
Dija Product baada ya miaka 5 tunaitegemea. Tuna mategemeo gani nayo?
Inshallah. Na mategemeo makubwa sana, na mategemeo
Na nini kitakuwa kimeongezeka, ba product gani nyingine unaweza kutuibia ungependa kuiongeza hapo?
kufanya single. Napenda sana kufanya hizi single, kufanya nanili official za sura, yani sehemu unakuja kabisa unakuta, kwa sababu nina wateja ambao wanataka, yani mimi nataka scrub lakini nataka unifanyie. Sasa nakuwa ile changamoto mimi siwezi. Kwa hiyo yani itakuja kabisa sehemu duka kabisa, maana sasa hivi nafanya online kwa sababu nipo busy na kazi mambo matatu, lakini kwa hiyo nitakuja nitakuwa sawa.
Yeah. Safi kabisa. Binti bora Hadija, tunategemea hiyo na tunakutakia kila laheri.
Asante sana. Inshallah.
Kwa kumalizia, tunaomba namba zako za simu pamoja na mitandao ya kijamii kama kuna binti anataka atembelee au unachofanya, na pia kama kwa ushauri zaidi ya kupigia dada Hadija bwana, na mimi nataka nitengeneze product nafanyaje?
Namba zangu za simu 0717 99 71 70. Instagram natumia Dija_product, Dija double J, afu mwisho kuna H. Yeah, product.
Asante, hapo atakuwa amekupata vizuri na kama inavyoonekana hapo chini naamini unaona.
Karibuni sana sana sana.
Haya, ua letu leo mezani ana ushawishi mkubwa sana. Huyu anaitwa Khadija na anafanya mambo mengi sana ikiwemo kutengeneza product zake mwenyewe za urembo kwa maana ya mafuta ya kupaka, lakini pia yeye ni mchoraji mzuri sana wa maua yanaitwa maarufu kama piko. Mara nyingi kwa zinakaribia sherehe za Idi zile, mwezi wa Ramadhani.
Tena nashangaa hujachora. Sasa hivi imekupitaje?
Jamani. Mambo mengi ndio jigo.
Kwa kweli.
Lakini Hadija yeye ndo mambo yake anafanya wanawake wanapendeza. Lakini ukiacha hiyo, Hadija bwana ameajiriwa. Sitapataje alipoajiriwa sababu tutakuwa tunawapigia tangazo la bure.
Ndio.
Lakini pamoja na yote unaweza kaona ameajiriwa, lakini bado anaweza kuchora piko, anaweza bado kutengeneza products zake.
I say ni binti wa mfano.
Kianza kusema oh, mimi kwani wewe atakuwa anasubiria ya kutolea?
Huyu asubiri ya kutolea, kitumio tu ile ya kutolea anayo. Kwa sababu anafanya kazi tatu, Ameajiriwa sehemu, anatengeneza mafuta, anachora watu piko.
Umeona eh?
Yaani hizo ni ajira tatu tofauti na kila moja inahitaji ufanisi wake, ufikiriaji wake wa namna jinsi ya kuifanya. Alafu kuna wewe mwenzangu na mimi umekaa nyumbani hufanyi chochote, na kuna watu wenye ujuzi kama hawa unashindwa hata kufuata. Bwana Hadija, hebu na mimi nielekeze hata nichore piko kipindi cha Idi na Idi karibia, na mimi niwe napata hata 2000 3000. Umekaa tu nyumbani na unaona ni sawa. Embu amka, badilika. Kuna mtu anafanya kazi tatu peke yake na wewe hufanyi kitu.
Sema ninaenda chooni, ehe, ama ninaenda ukataja kile kitendo unachoenda kukifanya sehemu ya siri. Hapana, uko kwenye kikao cha kikazi, cha kibiashara na marafiki, hauna sababu ya kuwapa watu picha, taswira ya shughuli gani unaenda kufanya sehemu ambayo ni sehemu binafsi na ya mambo ya siri. Ehe. Kwa hivyo basi wewe aga tu kidogo, nasema samahani, natoka kidogo. Watu polished, watu waelewa, wala hawatakudadisi sana unaenda kufanya nini. Na kama ikatokea kuna mtu basi akahitaji kujua, basi poza maneno yako. Hamna sababu ya kusema waziwazi unaenda kufanya kitendo gani, na badala yake sema naenda msalani, naenda kuweka mambo sawa, na nenda, na watu wataona baada ya dakika 2-5 umerejea.
Haya, huyo ndo dada Mira Etiquick bwana. Ametukataza. Kuna watu wakiwa anaenda kujisaidia lazima ujue bwana.
Aenda msalani. Tena anaweza na akasema kabisa aenda kufanya nini?
Ehe.
Naenda mara moja. Ah, jamani.
Kwanza koje mara moja narudi.
Kwenye hadhara pengine kuna jinsia wengine pale. Yaani kuna namna unajua saa ingine tunasema oh, mimi sina bahati, nikikutana basi na boyfriend siku mbili kakimbia.
Ndio.
Jamani, namna tuna hulka zetu, namna tunavyo behave kwenye watu wengi. Wewe amekutoa kideti, yuko na marafiki zake alafu unaga naenda chooni mara moja, marafiki zake wote wanajua kaenda chooni.
Alafu sasa kuna mtu
Kwani asiyejua kama tunakwenda chooni ni nani?
alafu sasa kuta mtu haongei mara moja, anarudia rudia.
Kama mara 7 hivi.
Naenda chooni, yaani mpaka kila mtu akusikie jamani. Nani asiyejua kama binadamu yoyote anaenda chooni?
Ana mahitaji.
Na ndio.
Tunajua pale tumekunywa kunywa, labda tumekula kula, nakuja mara moja.
Ndio.
Ehe.
Sisi hatuna la ziada. Usisahau kuangalia marudio ifikapo Jumatano saa 5 kamili asubuhi na Jumapili saa 4 kamili asubuhi, lakini pia Jumatatu tukutane hapa saa 3 kamili usiku kwa ajili ya kipindi kipya. Sisi tunakwambia binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Binti bora komaa mpaka kieleweke.
Komaa mpaka kieleweke.
Mpaka wakati mwingine, bye.